Bana, tumepata taarifa Norbert Hongoli kwamba kambi ya klabu ya Simba baada ya kurejea kutoka Morocco sasa na kupewa mapumziko ya siku chache kwa wachezaji wa Simba ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa wanatarajia kurejea kambini ama kwenda kambini kwa awamu ya pili, kama ambavyo awali Ezekiel Kamwaga ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba aliweza kuweka bayana. Lakini Ijumaa ya Septemba 3 ndio siku inayotajwa kwamba huenda miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania wataelekea pale Karatu kwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo, ama hapo Karatu ambapo wewe huko mkoani Arusha kwa ajili ya kuweka kambi. Watu wasiofahamu, Karatu ni wilaya ya mkoa wa Arusha, kwa maana ni moja ya wilaya ambazo zinapatikana mkoani Arusha, ikiwa pembezoni kabisa ikiungana na wilaya nyingine ya Ngorongoro ambayo ni sehemu ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ujumla. Lakini wanakuja kuweka kambi hapo kwenye sehemu ya viwanja vya Black Rhinos Academy, moja ya sehemu ambazo ni sehemu bora kabisa kwa maeneo na urafiki kabisa kwa maana ya miundombinu ya soka. Norbert Hongoli, wewe ni mwenyeji Karatu na pasina shaka yoyote unayo historia pia na uwanja huo. Tuachane kwanza na hilo, turejee hapa kwamba Simba wanakuja kuweka kambi hapo na ile ambayo wameifanya kule Morocco. Unaionaje kambi hiyo? Ni maeneo rafiki mpaka katika awamu ya pili kwa wiki mbili ambazo nazo taarifa za awali kwamba Simba atakuwa hapo kwa wiki mbili.
Yes, of course, taarifa hizo pia nimeziona za klabu ya Simba kuweza kufanya kambi katika wilaya ya Karatu katika uwanja wa Black Rhino, miongoni mwa viwanja ambavyo ni bora kama ulivyozungumza hapo awali, na kwa mujibu wa mwenye uwanja mwenyewe, namzungumzia Niki, mara kadhaa pia nilifanya naye mazungumzo. Ukiachana na uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya uwanja wa Taifa, kwa maana ya pitch, uwanja unaofuatia Tanzania nzima ni uwanja wa Black Rhino kutokana na ubora ulionao, na mara kadhaa pia nimefika katika uwanja wenyewe, nimejionea mwenyewe uwanja ambavyo ulivyo, pitch yake iko timamu sana, iko vizuri, pitch ya viwango vyote ambavyo vinatakiwa. Kubwa zaidi pre-season ya Simba ndani ya Karatu, kama itakuwa kweli hivyo, naamini ni eneo tulivu. Unajua vilabu hivi vikubwa mara nyingi huwa vinapenda sana kufanya mazoezi katika maeneo ambayo yako yana utulivu mkubwa, na ukiangalia kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika nchi yetu Tanzania, mara kadhaa pia tumeona wanapenda sana kuja mkoani Arusha, lakini Arusha sasa hivi ukiangalia uwekezaji ambao umefanyika katika uwanja ule wa Black Rhino ni uwekezaji mkubwa, kwa maana miundombinu ya kiwanja cha pale japo ni tofauti na ambako walikuwa wametoka huko nchini Morocco, kutokana na kulikuwa kuna wingi mkubwa wa viwanja tofauti na uwanja wa hapa. Naweza kasema kwamba kwa maana uwanja ni eneo zuri kwa upande wao. Sijajua mahitaji ya mwalimu alikuwa anahitaji nini haswa katika kambi ama amezingatia nini kuweza kuweka kambi ama kuomba kambi afanye Karatu. Lakini kitu ambacho ninakiona ni kubwa zaidi kutaka utulivu ule ule wa klabu sababu, lakini pia kubadilisha mazingira. Unajua hali ya Dar es Salaam na hali ya Arusha ni vitu vili tofauti. Ametoka Morocco kwenye joto, lakini arejea Tanzania anahitaji kwenda kuweka kwenye mkoa wa baridi. Unapokwenda kucheza michuano ya kimataifa unaenda nchi tofauti tofauti. Kuna nchi nyingine hivi sasa mvua zinanyesha, kuna nchi nyingine joto limepanda kama huko Morocco. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kupata mazingira tofauti tofauti ya yeye kuweza kuweka kambi ambayo ina utulivu mkubwa zaidi. Kitu ambacho tunanufaika nacho klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni eneo la utulivu sehemu aliyoko, kwa sababu population ya watu si kubwa sana kama ambavyo tungetegemea angefanya Arusha mjini ama angefanya Dar es Salaam ambako ndiko makao makuu ya klabu yaliko. Lakini pia nilikuwa nafikiri kwamba ni wapi utakwenda hivi sasa nchini ukapata kiwanja bora huko mikoani. Sidhani kama vipo, na kama vipo vitakuwa havina ubora ule ambao kama uwanja huu wa Black Rhino uko na viwango vyake, kwa sababu ni uwanja ambao unatunzwa mithili ya uwanja ambao unatumika kila siku, lakini ukiangalia hakuna timu hata moja ambayo inatumia uwanja huu hata kama kwa mazoezi au hata kama kwa mechi. Mara ya mwisho tuliona ilifanyika katika michuano ya CECAFA Under 20 ambapo Uganda ndio ilikuwa mabingwa, lakini baada ya hapo uwanja umekuwepo tu. Kwa hiyo tunaona sasa kuwepo kwa viwanja kama vile vilabu kama vikubwa Simba vinanufaika. Lakini pia kitu kingine nadhani ni kuwapa trip wachezaji, kwa sababu tunafahamu Karatu ni karibu sana na kwenda Ngorongoro kwenda kutalii huko. Kwa hiyo inawezekana kwamba klabu na yenyewe imeweza kutumia muda huu kuwapumzisha wachezaji wake angalau hata kwenda kupeleka katika hifadhi zetu za taifa kuweza kutalii, kuangalia vivutio mbalimbali, wanyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiniuliza kwenye issue ya eneo ambalo wamechagua ni eneo sahihi kwa mahitaji pengine ya mwalimu, japokuwa haina vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia kiwanja kilichopo Ni kiwanja kimoja pekee, hicho hicho utachezea mechi labda, na hicho hicho utafanyia mazoezi, kwa sababu hakuna kiwanja kingine ambacho ni mbadala. Lakini viwango vya uwanja na ubora wake na ufahamu, ni kiwanja kizuri, na kama timu itakuja basi naamini ni sehemu ambayo watapata utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu licha ya kuwa Karatu lakini bado uko nje tena kidogo ya mji, almost kama kilomita 4-5 hivi kutoka Karatu mjini hadi kwenye hicho kiwanja ambako kilipo.
Norbert Hongoli, labda mazingira yakoje ukiachana na pichi yenyewe, mazingira kwa maana ya kutazamia pindi ambako watakuwa wakiishi hapo, kambi ama sehemu ambao watakuwa wakiishi kwa eneo hilo unavyoona, mazingira ambayo watakuwa wanatoka nje ya kambi hiyo ama itakuwa ni hapo hapo,
Of course kwa mazingira yaliyoko klabu lazima itakuwa inalala hotelini, kwa sababu uwanja ule ni uwanja wa shule, ni academy pale, na hakuna hostel za pale ama hakuna hosteli za viwango vya wachezaji useme walale pale, hapana. Na kwa Karatu tunafahamu ni miongoni mwa wilaya ambazo zinapokea watalii wengi zaidi kwa hapa nchini kwetu Tanzania, kutokana na watu kutoka nje ya nchi ama mwingiliano ule wa wageni wanakuja wengi. Kwa hiyo hata ukiangalia wanaweza kawa na hoteli fulani standard ambazo zinaruhusu pia kwa wao wachezaji kuweza kukaa. Kwa hiyo kwenye eneo la kukaa ama kuishi wachezaji watatokea nje ya uwanja ambako ulipo, na ukiangalia kuna hoteli nzuri pia. Kuna hoteli nzuri, mfano kuna Bougainvillea, kuna Marela na nyinginezo. Ni hoteli ambazo zina hadhi ya kubeba watalii, lakini pia Lilac mwenye uwanja mwenyewe ana hoteli nzuri. Kwa hiyo naamini pale itakuwa ni sehemu tu ya kufanyia mazoezi, then baada ya hapo watarejea kambini kama ambavyo walikuwa wanakwenda kule Morocco, sababu ulikuwa unatoka unaenda uwanjani mazoezini, then unarudi tena kama ambavyo nadhani ilivyokuwa Morocco na huku itakuwepo vivyo hivyo, japokuwa changamoto ambayo naweza nikaiona sababu tunafahamu huku sijaona kama kuna yale mazoezi labda tuseme nje ya uwanja, nje ya sehemu ya mazoezi.
kwa maana ya gym.
Tunafahamu wachezaji wanatakiwa kufanya gym. Sijaona kama kuna gym ya viwango ama gym kubwa ambayo itaweza kumaintain wachezaji wote kama kuweza kufanya mazoezi ya kuweka mwili timamu. Lakini inawezekana mwalimu anaweza akawa yeye amekuja huko kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kucheza mpira pekee, kwa sababu tumeona kule walikuwa wanafanya sana mazoezi ya gym. Lakini nje ya uwanja pia kwa hapo ni eneo ambalo lina utulivu mkubwa kweli kweli, yaani lina utulivu wa hali ya juu. Yamkini ukija uwanjani unaweza kukutana na sauti za ndege pekee, ukaona kwa mbali zaidi unaweza ukaona wanyama, ila tembo mara chache unaweza ukaona. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina utulivu mkubwa, hakuna mushkeli za hapa na pale, kwa maana ya mashabiki, mwingiliano wa wachezaji na mashabiki ni mdogo sana, ni mdogo sana kwa sababu umbali wa eneo lililopo, lakini pia utulivu wa eneo lililopo, lakini pia na ulinzi wa eneo ambalo liko ni ulinzi ambao uko juu sana.
Basi na shaka kwa wiki mbili ambazo zinatarajiwa kuanzia tarehe 3, manake ni kati ya tarehe 15 au 16 au 17 hivi ndio Simba watamaliza kambi yao. Unafikiri inaweza kuwa na manufaa kiasi gani, hasa ukitegemea wanaingia kwenye kambi hiyo ya awamu pili wakakosa baadhi ya wachezaji ambao kwenye timu za taifa karibuni 12 hivi?
Nilimsikia mwalimu Didi Gomes da Rosa anasema kwamba anahitaji zaidi ya mechi 5 za kirafiki kwenye pre-season hii, na tayari ameshacheza mechi 2 ambazo ni ngumu za kujipima na michuano ya kimataifa, na miongoni mwa mechi hizo ni kilele cha Simba Day, kwa maana tarehe 19 ni miongoni mwa mechi ambazo zinahitajika. Kitu ambacho kingine kipo kwenye uwanja huu, timu ambayo inatajwa pia ni Namungo, na wenyewe wanatajwa kuja kuweka kambi katika wilaya ya Karatu, na wenyewe wakiwa wanatumia uwanja wa Black Rhino. Tumekwenda mbali zaidi mpaka tunasema yamkini wanaweza akapewa session, kwa maana akagawana session, mwingine akafanya jioni, mwingine akafanya asubuhi, na tunafahamu vilabu hivi vimekuwa vina mahusiano mazuri. Kwa hiyo kambi hii maanake mwalimu kwenye hizo wiki 2 atahitaji pia apate mechi za kirafiki. Anaweza akaja timu ikaja kucheza huku, ama anaweza yeye anaweza akatoka kwenda kutembelea sehemu nyingine, lakini naamini uwepo wa Namungo kama atakuwepo, naamini wanaweza pia wakatengeneza mahusiano mazuri, kwa sababu tunafahamu klabu ya Simba na klabu ya Namungo ni vilabu ambavyo vina mahusiano mazuri kutokana pia na nature ya viongozi wao na historia pia ya hizi vilabu vyote viwili. Kwa hiyo uwepo pia wa Namungo nadhani inaweza kusaidia maandalizi ya timu zote hizi mbili. Lakini changamoto ambayo unaiona upatikanaji pia wa hizi kupata mechi za kirafiki. Ukisema Karatu hakuna timu shindani, utakutana na timu ambazo ziko zinacheza ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, kitu ambacho kwa timu kama Simba na umezungumza wanakwenda kushindana katika michuano ya kimataifa, wanahitaji kupata game ambazo zitakuwa ni strong, kama ambazo tumeona wamepata kule.
Na ni nadra sana kuona hapa kwetu, yani vilabu vya kwetu vyenyewe vinacheza mechi za kirafiki, kwa maana timu za ligi kuu na ligi kuu wanacheza mechi za kirafiki. Sasa hatujajua mwalimu ana target nini, lakini naamini ni eneo ambalo mwalimu atakuwa kama atafika, naamini itakuwa ni mahitaji sahihi kwa klabu yenyewe kutokana na ukubwa wa klabu yenyewe na eneo ambalo wanakwenda kuweka kambi ni eneo zuri, kwa sababu tumeona mara kadhaa wamekwenda kufanya Morogoro, wamefanya Dar es Salaam, wamekwenda South Africa, Uturuki, wapi wapi kote huko kanda kaskazini kwa muda kidogo walikuwa wajaja kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni muda sasa wa wachezaji wa Simba. Sasa hivi wako mapumziko, wanarejea tena. Licha baadhi yao wachezaji wengi kutokuwepo, wameenda katika majukumu ya timu ya taifa, lakini bado haisumbui kwa program za mwalimu mwenyewe. Naamini atakwenda kupata muda mzuri mwingine zaidi wa kutokuwa na pressure ya mashabiki na kutokuwa na kitu chochote kile, kwa sababu unapokuwa Karatu, manake mazoezi yako unawafanya, hamna mshabiki anayekuja uwanjani kuja kutizama mazoezi yako kama ambavyo vilivyokuwa kule Morocco. Tofauti na Bunju, wakifanya Bunju, mashabiki kutoka Bunju wanafika pale kuangalia mazoezi, lakini huku inaweza kuwa ni nadra sana, hata kama atakuwepo, lakini si wale ambao wanaweza kusema wanaweza wakapiga kelele sana wakafanya nini, kutokana na eneo ama jiografia ya eneo ambalo wako. Kwa hiyo kwenye eneo la utulivu naamini watakuwepo, lakini pia mahitaji ya mwalimu naamini licha ya changamoto kadhaa ambazo wanazipata, lakini kitu kizuri, wachezaji ambao wanakwenda kwenye timu zao za taifa wanakwenda kupambana mechi ngumu. Let's say wachezaji wa Tanzania almost 7 ukiachana na John Raphael Bocco ambaye ameachwa, wanakwenda kupambana na timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo unazungumzia kina Mavinga ambao wanacheza Real Madrid, unazungumzia wachezaji wengi ambao wanacheza soka la kulipwa. Kwa hiyo maana yake wanakwenda kupata testi nyingine kutokana na wapinzani wengine, na wanakwenda kushindana ama ambao wanaendana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata kama wanakwenda katika michuano ya kimataifa, bado wale wachezaji wanakwenda kupambana kwenye vilabu vyao. Peter Banda anacheza kwenye timu yao ya taifa, Panga Pangua anaanza kwenye kikosi chao, ndio. Lakini pia ukiangalia Tadeo Lwanga ambaye ameumia, ndio huyo anaweza asicheze. Meddie Kagere anacheza, anakwenda kucheza Morocco kule, atacheza na yeye. Hawa kina Aishi Manula anakwenda kucheza na DR Congo. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi ambao pia wameitwa kwenye timu zao za taifa, sio kwamba wanakwenda kurelax, hapana. Wanakwenda kupambana mechi ngumu zaidi za kupambania mataifa yao, kwa sababu ukiangalia timu zote hizo, Uganda sijui wanacheza mechi na Kenya, what a game. Tanzania wanacheza na Congo, what a game. Ukiangalia Malawi nadhani wanacheza kama sijakosea na Mali, mechi ngumu nayo pia. Rwanda ambako iko Meddie Kagere wanacheza na timu kutoka ni Morocco, pia ni mechi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo ukiangalia bado ni faida kwa mwalimu mwenyewe, tofauti na mchezaji kumuita timu ya taifa afu huko ambako anakwenda kusugua benchi. Maanake wachezaji wote wa Simba ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa wana uhakika wa kuweza kupata nafasi na kupambania mataifa yao.
Bana, ni kushukuru sana Norbert Hongoli kwa haya ambayo umeyazungumza kama mwenyeji, lakini kama mchambuzi wa soka na nyakati zote tutakazokuhitaji pia kupitia Dream Online TV. Tunaomba ushirikiano wako kama ambavyo umekuwa ukifanya nyakati zote.
Asante sana Kelvin Novat. Naamini pia wadau wataendelea kufuatilia Dream Online TV. Na mimi niseme kwamba kama hawajaweza kusubscribe bado wafanye hivyo ili wawe wa kwanza kupata taarifa ambazo zina uhakika. Naamini Dream Online TV ni sehemu salama na ni sehemu nzuri kwa mashabiki na wapenda michezo hapa nchini kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.
Wakati mwema kwako.